Sawa, Waisaka, karibu tuzungumze kuelekea mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu ambapo mnakwenda kucheza na Pamba Jiji Agasti 16, siku moja kabla ya kufikia siku husika. Nimetamani kufahamu hali ya kikosi cha Tanzania Prison mpaka sasa kuelekea siku ya mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sajili tulizozifanya hazijaleta shida, wachezaji wamefika, hawana longolongo, tayari kuitumikia timu yetu. Lakini pia jambo la pili, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeshasafiri na kuingia katika mji wa Mwanza, katika jiji la Mwanza. Tuko Mwanza, tunajivinjari, tunakula sato na sangala. Kwa hiyo tuko Mwanza kwa ajili ya mechi yetu. Lakini tatu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kwa mujibu wa Daktari Jafari Vumbi, wachezaji wote ambao tumesafiri nao, wachezaji takriban 24, watakumbuka tuna mechi mbili. Tukicheza na Pamba Jiji tarehe 16, tarehe 23 tutasafiri mpaka Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa. Kwa hiyo tumeondoka na full package ya wachezaji ili waweze kutusaidia au ili mwalimu aweze kuwa na machaguo mengi. Kwa mujibu wa daktari, wachezaji wamefika salama na afya zao ziko vizuri. Kwa hiyo hizo shukrani tutazipeleka kwa Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza kufanya lolote. Tutacheza tu, lakini bila yeye tusingeweza kufanya lolote. Maandalizi ya mechi ya Pamba yalishakamilika. Mwalimu Mbwana Makata pamoja na benchi lake la ufundi, unamzungumzia Shabani Kazumba na Shabani Mtupa pamoja na mameneja na wenzake, walishaweka vitu vyao, walishaweka mafundisho yao, walishachoma sindano zao kwa wachezaji. Kwa wachezaji wamepona kwa mafundisho ambayo tumewapatia. Kwa hiyo sasa hivi hatuna shaka kwa sababu tunaamini kama mtoto amefundishwa na akasema ameelewa kwenye mtihani, tunaamini atakupa matokeo. Kwa hiyo sisi tunaamini wachezaji wetu, tunaamini wataenda kutupa matokeo kwa sababu tumeona kile kitu ambacho tumekifanya katika pre-season, tumeona kile kitu ambacho tumekifanya wakati wa mapumziko. Tumefanya vitu vizuri sana. Tumefanya session 4, tumefanya Dar es Salaam, kambi ilikuwa Dar es Salaam, tumeenda gym, tumeenda beach. Mbeya kupata beach ni issue, kwa hiyo wachezaji wameenda beach, wachezaji wameenda darasani. Sasa hivi mpira ni wa kisomo, wachezaji wamekaa darasani, wamefundishwa na makocha mengine darasani, lakini pia tulicheza michezo ya kirafiki. Michezo minne, mitatu tumeshinda, mmoja tumedraw na KMC. Kwa hiyo kwa maandalizi hayo, kwa mustakabali huo, mpaka sasa sisi tunaamini tuko vizuri na tunaenda kuchukua bodi ya Pamba Jiji.
Sawa, tunapomzungumzia Mbwana Makata ni kocha ambaye alipandisha Pamba Jiji Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu ambapo alikuwa akihudumu huko kwenye championship msimu uliopita. Kuna namna mchezo unaweza ukawa mwepesi kwenu ukilinganisha pia na Mbwana Makata ni miongoni mwa watu ambao anawafahamu Pamba kinaga ubaga.
Ligi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi kwa sababu kila mtu anajiandaa, kila mtu amesajili. Utaamini kila mwaka ligi inakuwa ngumu. Kwa mfano, nikikutolea mfano, mwaka jana mpaka mechi 5 za mwisho 6 hivi tulikuwa, ukiacha Mtibwa ya Sukari, tulikuwa hatujui nani anashuka kwenye ligi. Mpaka siku ya mechi za mwisho grafu ile ya mechi zilikuwa zinapanda na kushuka, kwa maana ya kwamba pointi zilizokuwa watu walivyokuwa wanapishana pointi wakifunga magoli zilikuwa vile. Kwa hiyo ligi ni ngumu, ligi sio lele mama, ligi ya Tanzania sio lele mama, watu wamewekeza, wachezaji ni wazuri, wanasajili watu wachezaji wa kigeni. Tuna advantage mbili. Moja ni kwamba Pamba wana kikosi kipya, kwa hiyo sisi tuna advantage kwa sababu kikosi chao ni kipya, lakini advantage ni kwamba mwalimu wetu amewafundisha, kwa hiyo anajua mbinu, japo ana mwalimu mpya lakini anajua mbinu, anajua anajua wapi apite ili kupata matokeo.
Msimu uliopita ni kama asilimia kadhaa malengo yenu hayakutimia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Vipi kwa msimu huu, malengo tayari mmekwisha kuweka kwamba mnataka kufika nafasi ya ngapi kwa msimu huu wa ligi?
Inatuumiza sana na imetutia doa kwa sababu hatujafikia malengo ya mkuu wa jeshi. Mkuu wa jeshi aliyostaafu alituwekea malengo kwamba tumalize katika nafasi za juu, ikiwezekana tuiwakilishe nchi kimataifa, lakini hatukufanikiwa mpaka mechi 3 za mwisho zinabaki, ya mechi ya Namungo pamoja na Dodoma na EF, tulikuwa tuna uhakika huo, lakini bahati mbaya mechi hizo tukapoteza. Kwa hiyo imetutia doa na imetufanya tujiulize mara mbili. Sasa kwa sasa hatutaki kupata pressure, tunahitaji tupate pointi mapema ili tuweze kutimiza malengo yetu, na tutaanza na Pamba Jiji. Tutamuonyesha Pamba Jiji nini maana ya kucheza na timu zenye uzoefu wa ligi kuu. Sisi ni timu yenye uzoefu, mabingwa wa kombe la Muungano mwaka 96. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wazoefu, tuna wachezaji wenye vipaji na wanaweza kutupa matokeo. Kwa hiyo Pamba Jiji ndo anaenda kuwa mfano wa nini sisi tunaenda kufanya mwaka huu.
Sisi tunakushukuru, tunawatakia kila la heri kwenye mapambano mapya, na ukifika Dodoma basi usisite kufika CFM.